Unagundua imeongea mengi mno, kwa sababu sura inaongea, inasema. Ndio maana nikwambia, ukiingia kwenye nyumba ya mtu ukakuta wameweka chakula tayari, kabla hujakubali kula, angalia sura zao. Angalia sura zao zinakuonyesha ukila hakuna madhara. Kwa sababu saa nyingine wana glass 5 za maziwa na wao wako watano. Sasa we unanawa maji uende kula ukachukue glasi ya nani? Wana vipande vya kuku 5 na wewe unanawa ukachukue cha nani ili huyo yeye ale mchuzi tu. Kwa hiyo lazima kabla ya kubali, angalia sura zao. Sura itakwambia wana chakula cha kutosha. Sura inaweza ikaongea kuliko mdomo. Mdomo unasema nawa, hey, anze mgeni, mgeni, nawa, nawa. Unasoma body language inakwambia tumia hekima ndugu. Huu ni usiku, ukitumalizia chakula hapa, we utaenda kwenu kwenda kula, sisi tutalala na njaa. Hebu chukua maji peke yake na juisi unywe uende. Yaani sura. Wangapi wanakubaliana na mimi? Najua ni wasomi tu ndio wanaonielewa. Kama ukwenda shule, nyamaza, injili yako kesho. Utawala. Kwa hiyo ili umoja uweze kukaa sawa sawa, lazima umstadi, uwastadi watu naokaa nao hapo kwamba na wao ni watawala. Ndio maana kiongozi mwenye akili anajua hawa wote hawa ni watawala. Anachofanya ni kudedicate. Akiona huyu ana kiherehere anamtuma safari, akiona huyu nani anampanga hii, akiona huyu anasema wewe fanya hii. Kwa yule anayefanya naye anajisikia ameniamini. Kumbe anazima moto.